Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na MWIJAKU au MWIJAKU pamoja na HAMISA Mobetto. MWIJAKU anasema kwamba ni dada yake, Hamisa ni dada yake, lakini ukiangalia au hapo mwingine anaishi ni wa Kigoma, alafu mwingine ni wa Mwanza, lakini sasa nakwambia ni dada yake tena wa damu. Sasa MWIJAKU amekuja kumposti HAMISA Mobetto kama inavyoonekana hapa akiwa kwenye picha mbili hizi akiwa amependeza kabisa Hamisa, hizi picha ambazo aliweza kuposti kwenye page yake Instagram. Kwa MWIJAKU amekuja kuchukua na kuziposti kwenye page yake na kuja kuandika ujumbe mzito sana akimsifia HAMISA Mobetto. Kwa hiyo manake ni kama anawaambia wale wanaume ambao walimwacha Hamisa waendelee kujutia kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mzuri na ana sifa zote za kuwa mwanamke mzuri. Akaya yeye amepost na kusema kwamba fact, unajua kuwa HAMISA Mobetto ni aina fulani ya mwanamke, ukibahatika kukutana naye katika maisha yako unaweza jiuliza ulimpa nini Mungu mpaka akakupa bahati ya kuwa na mwanamke kama huyu. Yaani wale wanawake ambao kwanza atakushangaza na uzuri alionao, pili atakuvutia na hazina ya maarifa aliyoyajaza kichwani mwake, tatu atakuchanganya na maneno ya busara yatokayo kinywani mwake, na mwisho atakuchanganya kwa namna alivyo safi kimwili, kiroho. Mfano, HAMISA Mobetto hana roho ya kwa nini. Nakwambia hivi, kuna baadhi ya wanawake ni moto wa kuotea mbali ish. Unakuta Black Sister anao uwezo wa kunegotiate dili kubwa za kibiashara na wanaume wazito wenye mapesa na miguvu yao. Akisema kwamba lakini akirudi kwa boyfriend au mumewe anakuwa mnyenyekevu mpaka unaogopa. Akisema kwamba na umaarufu wake wote anaweka pembeni. Black Sister ameshika dini ile ile, ni mtu wa kusali lakini yupo romantiki, utafikiri alitoroka kwenye kambi ya waigizaji wa tamthilia ya Telemundo. Akasema yupo romantiki kuanzia getini, bustanini, jikoni, sebleni mpaka uwanja wa chumbani, kiasi cha kwamba hutaki kusikia hata stori za vichechende vya nje. Hilo halitoshi, mwanamke anaendesha kikao cha bodi ya wakurugenzi wa makampuni yake, anakemea wazembe kazini, lakini akirudi kwa boy wake mmewe ni kimya, anamsikiliza mmewe anapoongea na wala sio mbishi. Anaendelea kusema kwamba yani unakuta Black Sister mzuri kinyama, anavutia macho, lakini anakuheshimu, anakujali, ni mwaminifu kwako na ana kila sifa zote. I say ukipata mwanamke kama huyu, nunulia yeye, mnunulie pedi kila mwezi, nunulia lollipop, ice cream, nunulia yeye Subaru, mnunulie jegea, sema kwamba nunulie Subaru, jengea wazazi wake bangalo kubwa. Anasema peleka yeye Zenj akale bata ulojo, peleka yeye Ngorongoro akaangalie tembo kila holiday, kwa sababu ni mwanamke classic sana. Kwa hiyo HAMISA Mobetto ni aina ya wanawake ambao wanatakiwa kupewa huduma zote za wanawake bora. Anasema kwamba hawa wanawake wa aina hii ni adimu sana kuwapata Tanzania na duniani. HAMISA Mobetto, wewe ni kiboko yao. Akasema kwamba hashtag Mwambimbo, hashtag ask MWIJAKU, hashtag hatukufundishi, hashtag see you to the top. Hayo ilikuwa ni maneno ya MWIJAKU kwenda kwa dadake HAMISA Mobetto kwamba Hamisa ni wale wanawake ambao ni wale ambao wanakuwa ni wazuri, wana sifa zote, wasafi kimwili, kiroho, kila kitu, na akifika kwa mpenzi wake anakuwa ni mtu ambaye ipo romantiki kuanzia getini, bustanini mpaka chumbani. Maneno mazito sana kwenda kwa dadake. Sasa dada unamsifia hivi jamani, manake unaweza kujikuta tena unakuwa unamtamani na wewe mwenyewe. Mtu wa kwanza kabisa kuja comment hapa alikuwa ni HAMISA Mobetto. Amekubali ujumbe huo wa kakake na kuja kusema kwamba nakubali kabisa kaka, na afu akanyosha mikono akaweka emoji fulani ya love. MWIJAKU akaja kusema kwamba akasema HAMISA Mobetto wewe ni moto. Huyu hapa Zainesha akasema kwamba hayo matango poli kamzie Soudy Brown. Huyu akasema kwamba umesahau amebarikiwa nyota moja Kali sana huyu dada, ana nyota kali sana ambayo wanaume wapuuzi hawezi kuitambua hilo, lakini Hamisa kabarikiwa sana. Anasema kwamba sawa, ila sisi tuko bize na Cadillac Escalade ziko mbili kwa sasa. Isee mzee, si una taarifa hiyo? Unasema kwamba ndo washamzalisha wenzio, uendelea tu kumsifia, lakini wanaopata faida na furaha na raha zote ni wanaume wengine mzee. Unasema kwamba shida yake aise. Unasema kwamba nampendaga sana huyu mdada ise. Unasema kwamba Mondi alimpata, wewe unahangaika hivyo jamani. Unasema kwamba yani unajipendekeza mpaka unatuaibisha sisi wanaume jamani. Unasema kwamba nilikuwa na ndoto nikipiga mshindo wa madolari nikalale na Mobeto, naona anazidi kupanda juu, bora nitulie tu jamani. Unasema kwamba wapi feki kila kitu, lakini huwezi kufeki roho yako. Ana roho mbaya huyu dada, ajabu sana, huwezi amini. Akasema na wewe mpambe tu umejaribu kumrudisha kwa dai kagoma, ndo maana unamshambulia, huna lolote. Unasema kwamba hahaha, huna lolote wewe Mwijaku. Anasema kwamba Simba hii bahati aliachia kiukweli. Anasema chawa ni shida sana. Anasema mtu mzima ovyo hivi, mkeo anakuchukuliaje sana, anakuchukuliaje wewe? Da, ulishampa mkeo hizi sifa kweli? Unasema kwamba vipi mke wako yupoje, au unataka uchawa tu kwa Hamisa Mobeto? Anasema kwamba unamzungumziaje Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenzie na Hamisa Mobeto mwenyewe anasemaje? Anasema kwamba nikimpata mwanamke kama huyu na hakikisha hanunui pedi tena, kila mwaka atakuwa mjamzito. Jamani. Anasema kwamba mkeo hayupo kwenye hilo kundi au? Anasema kwamba Mondi kazalisha hapo, kazi kwako, endelea kusifia tu, lakini wenzako wanazalisha. Unasema kwamba jamaa anaelekea kuwa mchawi. Wewe Mwijaku unakoelekea unaenda kuwa mchawi. Unasema kwamba endelea kumshangaa mwenzio, wanamtotolesha watoto wa kutosha, wewe unaendelea kumsifia. Unasema kwamba Cadillac Escalade zipo mbili sasa, sio una taarifa hiyo mzee? Unasema kwamba du, umetisha sana, wewe ni kiboko. Anasema kwamba nampenda sana Hamisa Mobeto. Unasema kwamba mashallah she's so beautiful, ila kuna watu wanataka kuhakikisha wanamharibu na brandi zake zote wanaziharibu. Anasema kwamba Mondi kapitia okay, matusi. Anasema kwamba unasema kuna wangapi? Unasema kwamba huna akili wewe mzee. Anasema kwamba na sifa zote mbona haolewi na akatulia kwenye familia yake kama wanawake wengine. Anasema kwamba anitoe block jamani, kwa nini lakini ameni block? Anasema kwamba linki ya group la huyo. Anasema kwamba dada anajielewa kupitia kiasi, kwamba dada anajielewa kupita kiasi. Hapa Bongo akipata fursa hachezei kama wenzangu na mimi. Saluti, saluti kwako dada Hamisa Mobeto. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijali.